Honest to Nevermind ya kwake Drizzy Drake tayari imeshaachiliwa na inapatikana katika digital platform tofauti tofauti. Albamu mpya ya Drizzy Drake, rapper anayefanya vizuri kwa dunia akitokea nchini Canada, lakini kazi zake kwa ukubwa zilianza kutazamika na kuonekana nchini Marekani. Ni albamu aliyoachilia usiku wa kuamkia leo ikiwa na jumla ya ngoma 14, albamu ambayo kwa ukubwa zaidi yeye ndiye ambaye ameweza kuiproduce, yani kuitayarisha kwa ngoma zote 14 ambazo zinapatikana humo. Sasa story ni kwamba DJ Black Coffee all the way kutoka SA South Africa amehusika katika kuzitengeneza ama kuzipika ngoma tatu ambazo zinapatikana kwenye albamu mpya ya rapper Drizzy Drake. Hili ni jina maarufu sana kwa hapa Afrika. Black Coffee, moja kati ya ma DJs ambao wanafahamika na kujulikana zaidi. Hii ni kutokana na kazi zake akizifanya kwa ukubwa zaidi na kufanya na wasanii wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Afrika. Ni DJ na mtayarishaji wa muziki kutoka SA South Africa akihusika katika kutayarisha ngoma tatu ambazo zinapatikana kwenye albamu mpya ya rapper Drizzy Drake inaitwa Honest to Nevermind. Black Coffee mwenye umri wa miaka 46 ambaye jina lake halisi ni Nkosinathi Innocent Maphumulo pia amehusika katika kutayarisha ngoma za mastaa wakubwa wa Marekani, na kwenye hii albamu ya rapper Drizzy Drake amehusika kwenye ngoma ya Text Go Green, Current na Overdrive. So hii imekuwa ni story kubwa sana kwa Afrika. Tuko proud kwa sababu Black Coffee ni Muafrika kutoka SA South Africa kuhusika kwenye ngoma tatu za rapper Drizzy Drake. Hii ni habari kubwa na story kubwa sana, na hii inamaanisha kwamba wasanii ambao wako nje ya mipaka ya Afrika wana appreciate kile ambacho kinafanyika ndani ya Afrika kupitia kwa wasanii wake ma DJs pamoja na maproducer. Wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, neno moja zuri ambalo unaweza ukamwambia mtayarishaji wa muziki DJs kutoka SA South Africa Black Coffee kuhusika katika ngoma tatu za rapper Drizzy Drake kwenye albamu mpya ya rapper Drake inayoitwa Honest to Nevermind. Of course, hii ni E-Trending na Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.